Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana katika muda na wakati huu katika kipindi hiki. Karibu ukapate kusikia neno la Mungu, na leo pia tuna session nzuri sana. Nimeandaa topic nzuri sana, kwa hiyo ukae usikilize mpaka mwisho. Mungu atasikia maombi yako, kwa sababu topic ya leo ni kama maombi, kama ulivyoona, ndio wenyewe tayari mmeshaona hapo kwenye utambulisho topic ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, uka like video, uka share pamoja na mtu mwingine, ikiwezekana pia ubonyeze hapo kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe, ukapate kubonyeza subscribe. Kabla tujaendelea, basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuita mahali hapa, Roho Mtakatifu tamalaki, tufundishe, sema na sisi, ongea na sisi. Mungu, ninaomba ukapate kumfungua mtu hapa, ukapate kumponya mtu katika eneo hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ni maombi yangu moyo wako ufunguke, fahamu wako ufunguliwe, akili yako ifunguliwe, macho yako ya rohoni yakapate kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Unapoendelea kusikiliza mahubiri haya na mafundisho haya, basi Mungu akakufungue. Leo hii tuna kichwa cha somo ambacho kinasema, Ee Mungu wa Eliya nipiganie. Hiki ni kichwa ambacho ni maombi. Ni ombi. Nimeweka kichwa kama Ee Mungu wa Eliya nipiganie. Mara ya kwanza niliona ndani mwangu kama Mungu ananiongoza kuandika kuhusu imani ya Eliya, lakini mara ya pili Roho wa Mungu akaniongoza kuandika hiki kichwa, Ee Mungu wa Eliya nipiganie. Kwa hiyo hii leo kwa maombi yetu haya ambayo ni kichwa kinaonyesha kabisa ni maombi ya machozi, ukiomba Mungu wa Eliya akupiganie. Unajua, unapokuwa unasema Mungu wa fulani nipiganie, unakuwa unamaanisha nini? Maana watu wengi wamekuwa wanasikia Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Kwa nini Mungu wa fulani? Je, hiyo inamaanisha kwamba kila mtu ana Mungu wake? Haimaanishi hivyo. Ila Mungu huwa anajifunua kwetu kwa namna tofauti. Mungu aliyejifunua kwa Eliya si Mungu aliyejifunua kwa Musa. Ni Mungu huyo huyo, lakini namna alivyojifunua alikuwa na utofauti, alivyokuwa akifanya kazi na Musa, alivyokuwa anafanya kazi na Eliya, alivyokuwa anafanya kazi na Yakobo na Isaka, ni kuna utofauti wa namna alivyokuwa akifanya kazi nao. Ingawa Mungu sasa ana majina yake mengi ambayo tunaita Mungu wetu, mfalme wa falme, mfalme wa amani, Jehova Shalom, Jehova Shama, Jehova, tunampa majina mengi sana. Lakini tunaposema Mungu wa fulani, inamaanisha kuna namna fulani umeona yule mtu anatembea na Mungu kwa namna fulani. Kwa hiyo unataka ile anointing ambayo inatembea na yule mtu, ndio ile anointing ikutane na wewe. Ndio hapo unaposema Mungu wa fulani. Kwa hiyo unaposema ijulikane Mungu wa Nabii Eliya, na unaposema Mungu wa Nabii Eliya, wewe ndani yako unajua ni nani unayemwongelea. Kwa sababu Eliya wako wengi duniani, si ndio? Veronica wako wengi duniani, si ndio? Lakini unaweza ukasema nimemuona Mungu akitembea na Veronica kwa namna fulani. Mungu wa Veronica ambaye nimekuona, naomba unikumbuke na mimi nitendee 1 2 3. Kwa hiyo anaposema Mungu wa Eliya, kwa hiyo unasema Mungu wa Eliya inamaanisha Mungu aliyetembea na Eliya. Eliya alitembea kwa namna ya miujiza. Alifanya kazi katika miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Alimpendeza Mungu sana na alikuwa na ukaribu wa Mungu sana kiasi ambacho Eliya alitwaliwa tu, hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa karibu na Mungu kiasi ambacho alitwaliwa, hakufa. Kuna mwingine ambaye ni Musa. Kuna mwingine ambaye ni Enoko ambaye hakufa naye, yeye alitwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Musa wanasema kaburi lake halikuonekana na kwamba alikufa maeneo fulani fulani na Mungu ndiye ambaye alimzika, lakini ninaamini kabisa Musa hakufa. Yaani mimi ni hiyo imani yangu, sijui kwa nini, lakini 100% naamini kwamba Musa hakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Yesu alipoenda pale kwenye ile bustani ya Getsemani alikutana na Musa na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ananiambia niache kwenda huko.
Kwa hiyo tuangalie kwenye kile kitabu cha Yakobo 5:17. Kile kitabu cha Yakobo 5:17 Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Eliya ambaye anasema, Mungu anasema, tena hiki ni kitabu cha Yakobo kwenye Agano Jipya. Eliya alikuwa mwanadamu mmoja mwenye tabia moja na sisi. Hii inatoka wapi? Inatoka ukisoma, ukianza kule juu kwenye ile mistari ya juu kwenye hiyo Yakobo 5, utaona tunaambiwa tuombe sana, na neno la Mungu linasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo ili neno linakuja kufananisha na Eliya, kwamba Eliya alikuwa ni mtu mwenye haki, na kwa sababu ya bidii yake ya kuomba, inamaanisha Eliya alikuwa mwombaji. Eliya alikuwa mwombaji. Unajua, unapokuwa mwombaji lazima umuone Mungu kwa namna tofauti. Unapokuwa mwombaji lazima umuone Mungu tofauti na wale ambao sio waombaji. Yaani ukiwa mtu wa maombi mara kwa mara, maisha yako ya kiroho lazima yawe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya anasema, neno la Mungu anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama za kwetu, kwamba hakuwa na utofauti na sisi, aliumbwa kama mimi na wewe tulivyoumbwa. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliomba mpaka mvua, alisema mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Kwa hiyo hapa Biblia inatupa matumaini ya kwamba na sisi tunaweza tukamuomba Mungu jambo na akalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujue kwamba kama alivyosifiwa Eliya, lazima ujue Eliya alikuwa ni mtu wa namna gani. Eliya alikuwa ni nabii kwanza. Kwa hiyo kama ni nabii, ina maana tayari alikuwa na wito, tayari aliitwa, tayari kuna vitu ambavyo Mungu tayari alishaviinvest ndani yake. Lakini licha ya kwamba alikuwa na wito, Nehemia, huyu Eliya alikuwa ni mtu wa imani. Maombi yake mengi aliyafanya katika imani. Lakini alitembea na Mungu na alikuwa anatamani sana watu, yani si nisemeje, Mungu atetewi ndio. Lakini alichokuwa anafanya Eliya ni kuhakikisha kwamba watu wanamtambua Mungu wa Israeli, ya kwamba yuko Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona na katika manabii ambao Mungu aliwatumia kwa ukubwa, wako manabii wengi sana kwenye Biblia, lakini kati ya manabii ambao Mungu aliwatumia kwa ukubwa sana alikuwa ni Eliya. Na Mungu alikuwa anatumia manabii wake tofauti. Yaani manabii, ndio maana manabii wanaweza wakafundishana maarifa, lakini hawawezi kufundishana utendaji wa kazi na namna, yani na namna ya kukaa na Mungu na kumsikia Mungu. Naweza tukapeana maarifa kwa sababu mimi nimekutangulia. Kwa hiyo ninaweza nikawa kuna vitu nimeshaona, kuna vitu vimeshatendeka na nimeshajifunza. Naweza nikakupa yale maarifa, lakini there's no way nikaanza kukufanya nini? Kukufundisha yani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya unabii, kwa sababu Eliya, jinsi Mungu alivyomtumia nabii Eliya ni tofauti na Mungu alivyomtumia Yeremia, nabii Yeremia ni tofauti Mungu alivyomtumia nabii Isaya, na ni tofauti jinsi Mungu alivyokuwa akiongea nao. Aliongea nao kwa utofauti. Yaani haikuwa namna ambayo inafanana. Haikuwa namna ambayo inashabiana, namna ambayo inaendana. Namna ambavyo Mungu alimtumia Eliya na namna Mungu alivyofanya kwa Eliya ni tofauti. Namna alivyofanya kwa Hosea. Kuna manabii mfano kama Hosea, Isaya, Yeremia, Mungu alikuwa akizungumza nao kwa mifano sana. Anawaambia fanya kitu fulani, chukua kitu fulani, fanya kitu fulani, alafu kitu fulani kinatokea. Lakini kwa Eliya ni kama alikuwa anatumika kama Musa nabii, jinsi alivyokuwa akitumika.
Tunaona mfano Elia alivyofanya muujiza kwa yule mwanamke mjane. Yule mwanamke mjane ambaye pipa lake la unga alikupungua. Elia alifika pale akamwambia, nipe chakula nile. Yule mjane alipompa kile chakula, ingawa alisema hiki ndio chakula changu cha mwisho, sina chakula kingine, niko na mtoto wangu, kijana wangu, tusipopata tena chakula basi hatutapata tena chakula, wewe nipe tu hiki chakula. Elia akamwambia, wewe nipe iko chakula, mimi nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Alafu chakula chako hakitapungua. Ni kweli yale maneno ya Elia ilitoka na nguvu kiasi ambacho yule mama aliendelea kila siku anachota unga upungue, anachota chakula akipungue, anachota chakula akipungue. Kwa hiyo ule ulikuwa ni muujiza. Muujiza mwingine ambao alikuwa ameufanya Elia ilikuwa ni yule kijana ambaye alikufa, yule kijana wa huyu mama mjane alifariki. Alipofariki, Elia alienda mpaka kwenye kitanda chake ambacho alicholala, Elia akamfufua. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine ambayo Mungu aliyetembea sana na Elia ilikuwa ni pale aliposhusha moto. Tukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza kwenye ule mlango wa 18. Pale ambapo alikutana na wale waliokuwa manabii waliokuwa wa Baali, walikuwa wanaabudu Baali. Na walikuwa wamewashawishi sana kwamba huyo Mungu wao ndo Mungu wa kweli. Wamewashawishi wana wa Israeli. Sasa na Elia alikuwa anataka kumthibitisha Mungu wake ya kwamba huyo ndiye Mungu tunayetakiwa kumwabudu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, huyo ndio tunayetakiwa kumwabudu, ambaye kwake hakuna anayoshindikana kwa sababu yeye ameumba vyote. Kwa hiyo huyu ndio tunayetakiwa kumwabudu. Kwa hiyo sasa, ili tumthibitishe huyu Mungu wangu, ninataka muanze kwanza kumtafuta huyu Mungu wenu. Wekeni sadaka juu hiyo, wekeni ng'ombe hapo sadaka, mwageni na maji, alafu muiteni. Akwambia wamwage maji, ila aliwaambia wekeni sadaka, alafu muite moto. Yaani Mungu wenu aje aite moto, alete moto ili uteketeze hii sadaka. Mkishindwa, nikiweza mimi, Mungu wangu ni Mungu. Basi wakahangaika pale, wakahangaika pale, wakahangaika pale kutafuta namna wanavyoweza kumthibitisha Mungu wao, lakini haikuwezekana. Ila Elia alisema wekeni, chukueni na maji, mwageni kabisa mapipa manne, jaza, mwaga, ili msije mkasema kwamba labda kulikuwa kuna mtu si kwa siri akachukua labda kijinga cha moto akaweka. Mwaga na maji. Elia alikuwa anamjua Mungu wake, alimuona Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaita tu moto, akasema, Mungu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umeniita mimi. Leo hii ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Hapo hapo moto ulishuka kutoka mbinguni. Pap! Jamani, huo ni muujiza ambao sio kwamba leo hauwezi kutendeka. Huo ni muujiza ambao hata leo unaweza ukatendeka. Ila imani zetu ndio nini? Ndio haba. Na sio tu imani zetu ni haba. Imani pia inaendana na nia. Mungu anapofanya jambo anataka, nimeshafundisha somo kwamba Mungu anatenda miujiza kwanza iwe katika mapenzi yake, alafu anafanya kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo unapotaka Mungu afanye jambo na huo muujiza, ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Ni kumtukuza Mungu au kujitukuza wewe au kumtukuza mtu mwingine? Ni nani unataka asifiwe katika lile? Alafu matokeo, impact. Yaani kuna watu ambao wanafanya biashara wanaelewa kabisa kwamba unapokuwa unafanya biashara, unapoenda kwa labda watu, labda donors au investors, wawekezaji, unataka wawekeze kwenye biashara yako. Wawekezaji hawawekezi tu kwenye biashara yoyote, wanaangalia kitu kinaitwa impact. Yaani wanaangalia na scalability, afu wanaangalia na benefit. Kwa hiyo wanaangalia, je, nikishakusaidia mimi kama mwekezaji, kuna namna nitafaidika na nitapata faida, Mbili, hiki ninachokifanya kitaleta impact kwa namna gani? Yaani kitaleta, kitaathiri, sijui niseme kuathiri, kitaleta faida kwa namna gani, yani katika hilo eneo ambalo unafanya, kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kiasi gani kwenye hiki kinachofanyika. Je, nikikupa hizi hela kwa namna gani zitasababisha hii biashara ikakua kiasi cha kuleta faida ya kukufaidisha wewe na kukufaidisha mimi kiasi ambacho hii biashara haitakufa ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo wanaangalia vitu kama hivyo. Na kama wanaangalia vitu kama hivyo, pia Mungu, nimetolea tu kama mfano kwamba Mungu pia huwa kabla hajafanya huo muujiza anaangalia uje litatukuzwa jina lake, alafu likishatukuza jina lake impact itakuwaje? Tazama hapa katika huu muujiza ambao alifanya Elia, impact ilikuwa baada ya pale Israeli wote waligeuka na kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu walikuwa wanaabudu Mungu mwingine. Walikuwa wanaabudu Mungu mwingine kwa sababu ya wale manabii walikuwa tayari wamewateka na mawazo yao na fikra, wakisema kwamba wao ndio Mungu wao ambaye anatakiwa kuabudiwa. Kwa hiyo ilitakiwa aonyeshwe kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli na Mungu sahihi ambaye mnatakiwa kumwabudu. Huyu ndiye aliyewaumba, ndio anaweza kufanya haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa na impact. Kwa hiyo muujiza wote unaweza kumwambia Mungu tenda kitu fulani, nifanyie muujiza, nifanyie. Akishafanya, what next? Itamsaidia nini Mungu katika kule kutenda anakokutenda? Amekupa, unaambia Mungu nipe pesa. Amekupa pesa, katika pesa unayompa Mungu kwake ni ngapi? Sio kama tunaelewana? Mungu kwake ni ngapi? Na kama huyo Mungu kwake ni ngapi, unaipeleka wapi hiyo eneo? Unapeleka wapi kwa ngapi? Na pale unapopapeleka Mungu pia anapaangalia, nimepathibitisha. Je, katika madhabahu ile anayoipeleka ni madhabahu ya kwangu? Na pale anapopapeleka, je, ni kitu gani mtumishi wa hii madhabahu ameongea na mimi na anataka kusema na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Kwamba umemuomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba, nina uhitaji, ninahitaji nipatie pesa za mtaji kiasi fulani. Lakini katika pesa hizi za mtaji kiasi fulani, kuna fungu fulani nitaenda kupeleka katika madhabahu yako fulani. Je, unapoenda kutoa na kwenda kumwahidi Mungu kwamba unapeleka kwenye madhabahu yake fulani, hiyo madhabahu imethibitishwa na Mungu, ni madhabahu ya Mungu aliye hai unayemuomba wewe. Na je, katika hiyo madhabahu ambayo unaenda kupeleka hiyo hela, yule mtumishi amesema nini? Ni neno gani ambalo limetoka katika madhabahu? Kuna agano gani kati ya Mungu na yule mtumishi wa pale? Ni kitu gani Mungu anataka kufanya? Kuna uhitaji gani kwenye ile madhabahu ambayo ukipeleka Mungu anasema kweli huyu nimpe, ili hii hela iende pale ikafanye kitu, kwa sababu ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Yaani tunapompa Mungu hela tu, there's no way hatuendi kwa Mungu tukasema Mungu shika. Tunampa Mungu hela kwa sababu utendaji kazi uendelee, injili ienee. Ndio maana ya kusema tunatoa. Unapomtolea Mungu unatoa ili injili yake iendelee. Lakini sio injili yake iendelee, ila pia utendaji wake kazi ufanyike, lakini pia mapenzi yake yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unapokuwa unampa mtu muhitaji ambaye Mungu amekuambia uende ukampe, ina maana hapo kuna mapenzi ya Mungu yanatakiwa kutimia. Inaweza ikawa sio injili inayoenezwa. Unapoenda kumpatia mjane au kumpa yatima kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, maana tunapotoa sadaka kupeleka mahali ni vizuri pia nakuwa na ule uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yako, unasikiaje kwamba upeleke. Kwa hiyo tunapopata ule uongozi wa Roho Mtakatifu kupeleka pale, ina maana kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili yako na kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili ya yule. Kwa hiyo unaposema nampelekea Mungu, ndivyo unavyofanya. Unaposema mimi nimebeba, umebeba zawadi ya suti, unampelekea mtumishi, mchungaji. Kabla ya kumpelekea mchungaji, ni lazima useme Mungu, mimi hii suti ni sadaka kwangu, ninakuletea wewe. Kwa hiyo kuna yule mtumwa wako naona ana uhitaji wa suti, ninaipeleka hii suti. Roho wa Mungu niipeleke.
Kama hautaipeleka, hata kama huna namna ya kuweza kumsikia huyu Mungu, kuna namna fulani, jambo fulani litatokea, hautapeleka. Pengine haihitajiki kwa wakati ule, pengine hutakiwi kufanya vile. Kwa hiyo unaweza usifanye nini, usipeleke. Kwa hiyo ndio namna ambayo tunampatia Mungu matoleo. Sio kwamba tunaenda tunayachukua tunayapeleka mbinguni. Maana watu wengi unakuta hawaelewi kitu hicho. Matoleo tunampelekea Mungu kwa namna hiyo, kwamba nimepewa, kwa hiyo nauliza ni wapi nipeleke. Lakini pia kama nilivyokuwa nazungumza hapo mwanzo, Mungu huwa anatenda kulingana na mapenzi yake na kulingana na kile ambacho unasema naye. Anafaidika nini Mungu katika hicho? Yaani lazima Mungu afaidike kwenye hiko ambacho unaomba ili Mungu atende. Tena unamwambia Mungu na inategemea, unamwambia anafaidika, unapopeleka hicho unachopeleka kina uharaka wa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio uharaka huo ambapo utatendeka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunamwangalia Eliya, ndiye ambaye aliita moto kutoka mbinguni. Kwenye ile Wafalme wa Pili 1 tunamuona huyu mfalme Ahazia. Huyu mfalme Ahazia alikuwa anaumwa, na baada ya kuumwa, yeye badala ya kwenda kwa Mungu wa Israeli akatoka akaenda kwenye miungu ya wageni, kwa huyu ambaye anaitwa Beelzebub. Yaani ni sawasawa na huyo mfalme aende kwa mganga labda wa kienyeji kuuliza. Mungu akakasirika, kwa sababu Mungu ndo alikuwa anawaweka wafalme kwenye viti. Mungu alikasirika, na Mungu alikuwa anakasirika sana mfalme anapoondoka kuacha kumwabudu yeye na kwenda kuiabudu miungu mingine. Kati ya kitu kimoja ambacho Mungu anachukizwa ni kuacha kumwamini yeye na kwenda kuiamini miungu mingine. Ni kuacha kuamini Mungu na kusubiri na kusema kwamba nitaenda kwa mganga kwa sababu anajibu fasta. Kati ya vitu ambavyo Mungu anachukizwa navyo sana ni kuacha kumwabudu yeye na kwenda kuitafuta miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya Mungu anachokichukia sana ni kwenda kuiabudu mizimu na kutegemea mizimu. Yaani ni na kufanya, unajua kutegemea mizimu ni pamoja na kwenda kwenye matambiko. Kati ya kitu ambacho Mungu anachukia sana ni kuitegemea miungu mingine, kufanya matambiko, kufanya nini, ni kitu Mungu anakichukia sana. Lakini kati ya kitu ambacho Mungu anakikubali sana na anaweza akakafanya kitu kwa uharaka kwako ni pale unapotaka kumthibitisha kwamba yeye ni Mungu wako, Mungu wa kwako na ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme yeye akaenda kwa huyu Beelzebub kwa ajili ya kutaka kuuliza. Watumishi wake walipokuwa malaika akamtokea mtumishi wake huyu nabii nabii Elia akamtokea akamwambia, nenda akamwambie mfalme kwamba atakufa kwa sababu ya kwenda kwa nini ameenda kuiuliza miungu ya Beelzebub na kwenda kumuuliza Mungu wa Israeli. Kwa hiyo huyu mfalme alivyotuma watu wake kwa ajili ya kwenda huko kuiabudu miungu mingine, wakakutana na Eliya. Eliya akawaambia, Mungu ameniambia 1, 2, 3. Wakaenda kupeleka ujumbe kwa mfalme Ahazia. Badala ya mfalme Ahazia kukaa na kutubu na kuomba rehema kama vile alivyofanya Hezekia, mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alivyofuatwa na nabii na kuelezwa kwamba atakufa aweke mambo yake sawa, aligeuka na kuanza kutubu, kuomba apewe maisha marefu. Lakini Ahazia yeye hakutubu, bali aliufanya moyo wake mgumu na kujiona yuko sahihi. Akaamua aendelee kufanya yale ambayo anayafanya. Kati ya Mungu, kitu ambacho Mungu anatamani sana kwetu ni toba na rehema. Mungu anatamani sana ibada, toba na rehema. Unapoomba Mungu toba, Mungu anafurahi sana. Kwa hiyo mara nyingi sana tunatakiwa tuwe watu wa toba. Pale tunapokuwa tumekosea, tuwe haraka sana kuomba toba na kuomba Mungu ni rehemu.
Nimekosea kwa habari ya jambo hili, ninaomba rehema. Mungu anafurahishwa sana na rehema, anafurahishwa sana tunapokuwa tunatubu dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mfalme hakuomba toba, badala yake akawatuma watu waende tena. Walipofika pale, alichokifanya Yeremia, aliomba tu Mungu na moto wako ushuke, na moto ukashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunafanya hata sasa hivi kwa wale ambao wanaendelea kutuonea na kufanya Mungu wetu sio Mungu. Shapata. Wale ambao wanakuonea wewe wamejigeuza kuwa miungu, ni wachawi, ni washirikina, kwa sababu wachawi huwa wanajiita miungu, wanajiita Mungu kabisa. Wamejigeuza kuwa Mungu na kujiona kwamba wanaweza. Hao ambao leo Mungu wa Israeli akakutana nao, leo Mungu wa Israeli akakutana nao, na ijulikane kwamba yuko Mungu ajibue kwa moto, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Israeli, kwa sababu wao wamejitukuza, wamejitukuza na wameendelea kulitukanisha jina la Mungu kwa vile ambavyo wanavifanya kwako, kwa uchawi na ushirikina wanaofanya juu ya familia, kwa uchawi wanaofanya juu ya kwako. Mungu, na maombi yangu kwamba Mungu wa Eliya ajitukuze juu yako, na kwamba wao wajifanao kuwa miungu, moto wa Mungu ushuke. Unajua Mungu anaweza akashusha moto na hao wote maisha yao yakawa kama hayapo, kwa sababu wamejitukuza na kujifanya miungu na kulitukanisha jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoushusha moto wa Mungu, Mungu anaenda kuwatawanya. Ndio maana neno la Mungu linasema inuka, Roho wa Mungu ainuke kinyume nao. Arise, O God, and let your enemies scattered. Inuka Bwana na wale maadui zako wote watawanyike. Leo hii wanaenda kutawanyika. Wale maadui zako wanaenda kutawanyika wote, kwa sababu Mungu anaenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo akatuma akida na wale 50, moto ukashuka, wakafanya nini? Wote wakafa pale pale. Tunaona pia Eliya alipiga maji ya mto Yordan. Pale ambapo Eliya alimchukua Elisha, na alikuwa tayari anajua kwamba anaenda kutwaliwa. Kwa hiyo akamchukua Elisha, wakawa wanataka sasa kuvuka, waliambiwa waende ng'ambo ya mto Yordan. Kwa hiyo walikuwa wanataka kuvuka Yordan. Yaani hapa linanijia neno ambalo linasema ni rahisi sana kwa ngamia kuingia kwenye tundu la simba kuliko tajiri kuurithi ufalme. Kwa sababu gani? Mambo ya ufalme yanachukuliwa kwa imani kubwa sana. Mambo ya ufalme yanachukuliwa kwa imani. Kwa nini? Kwa imani sana. Na pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Na ili umpendeze uingie mbinguni, yabidi umpendeze Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu sana wa imani. Hata kama Mungu amekubariki na amekupa vitu, lazima uoperate mambo yako kwa imani na si kwa pesa. Kwa sababu gani? Tajiri ataona ana pesa. Hebu fikiria situation au incident ambayo ulikuwa una hela, alafu kuna jambo limekutokea na unataka kufanya jambo na una hela kwa ajili ya hicho kitu. Mimi kuna siku laptop tu ilikuwa imeharibika. Nafikiri nilikuwa chuo, laptop imeharibika na natakiwa nifanye assignment za chuo. Sasa nikasema hapa kashishi, nafanya nini hapa? Laptop imeharibika, sina hela, sina nini. I said, mbona niliwekea mkono ile laptop? Niliwekea mkono Baba katika jina la Yesu. Laptop hii. Na kwa imani niliyokuwa nayo, ile imani, ile laptop ilifanya kazi. Tunahitaji imani kama hiyo. Sasa unapokuwa na mtu ambaye ana hela zake, mwingine anajua mimi nitaenda kumpeleka mgonjwa wangu kwenye best hospital in town, atapona. Lakini wewe ambaye unaangalia ndani huna hata shilingi. Hivi ilikutokea lini ulipoumwa na ukuwa una hela? Ulianza nini? Ulianza kwenda hospitali? Ulianza kulitia jina la Yesu?
Sababu ya nini? Imani. Ukaliita jina la Yesu, nitapona kwa jina la Yesu, Ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Kabla hujafikiria kuhusiana na, umeanza na Bwana, umeanza na Mungu, umejaza hela ndio kwenye account, umeanza na Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio imani ambayo inatakiwa na ndio kitu ambacho tunatakiwa tufanye, na ndio maana ya hilo neno ya kwamba tajiri kurithi ufalme wa Mungu ni kazi, kwa sababu atajiona na kila kitu eh? Ni Bill Gates, unamwambia nini eh? Ana hela za kufanya kila kitu, kakutengenezea kompyuta, kuna mashine huko sijui za life support eh? Ndio maana Mungu aliwaprove wrong kipindi cha COVID. Kipindi cha COVID wakawa proven wrong kwamba yuko Mungu wa Israeli, kwamba hata ukifanya chochote akiamua kutokupa maarifa hutaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ndio kipindi ambacho watu wali exercise imani. Hakuna kipindi kama kile ambacho watu wengi wamemrudia Mungu na kuexercise imani yako. Sasa hiyo ndio natakiwa iwe kitu chako cha kila siku, your daily activity. Kila siku lazima uamini kwamba ninahitaji Mungu anitetee, ninahitaji Mungu anipiganie, ninahitaji Mungu aweke ulinzi kwangu. Lazima umuombe Mungu, naomba unahitaji ulinzi. Mungu, ninaomba, ninaenda kazini, niwezeshe, nisaidie kwa leo. Haijalishi nina akili kiasi gani, haijalishi nimesoma kiasi gani, haijalishi nimefanya hivi kiasi gani, lakini Mungu ninakutegemea wewe. Bila wewe mimi sitoboi, bila wewe mimi siwezi. Kuna hiyo namna ya imani ambayo tunatakiwa kui exercise, kumtegemea Mungu kwa namna hiyo, kwa imani hiyo. Hiyo ndio imani ambayo tunatarajiwa tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani kama hiyo. Nafikiri nimetoa mifano mizuri kwamba pale ambapo huna pesa, ile imani unayotumia pale, hiyo ndio imani unayotakiwa uwe nayo hata ukiwa na hela. Kwamba naenda hospitali, naamini kabisa kwamba hospitali malaria dawa zipo, lakini usianze hapo, anza na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anza na Mungu kwanza, sikia ndani, Roho Mungu anaenda akakushuhudia ukaenda ndio hospitali. Lakini kuna wakati mwingine unapoanza na Mungu na kuomba, hata ule ugonjwa unafutika. Unafutika na unaweza usiende kesho asubuhi ukaamka kwa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna hiyo ambayo tunatakiwa ku exercise imani. Kwa hiyo Elia alikuwa na Elisha wanaenda kuvuka mto. Walipofika kwenye mto hakuna boti. Cha kufanya tu exercise imani, piga maji pakavu, wakavuka wakaenda mpaka upande wa pili. Kwa hiyo alipiga tu maji hivi. Haleluya. Haleluya. Tunaambia huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Kitu ambacho hata sisi tunaweza kukifanya nini? Kukifanya. Akapiga maji, pakatokea njia, wakavuka, wakaenda upande wa pili. Kwa hiyo walipofika upande wa pili, Elia akamuuliza Elisha, unataka nini? Akamwambia, mimi nataka nipate nguvu maradufu. Basi akamwambia, ukiniona umepata, usiponiona basi, lakini mimi sio wa kugawa. Kwa sababu sisi sio wa kugawa vya kwetu, Mungu ndio anayegawa. Ila mimi ninatakiwa ni willing kwamba ninatakiwa niachilie nilicho nacho kwa hawa watu. Anayetoa ni nani? Ni Mungu. Basi akamuona Elia anaondoka, yakaja magari ya moto yakamchukua akaondoka. Elisha akawa amepokea kile alichokipokea, na kuthibitisha amepokea, akayapiga maji na bahari ikafanya nini? Ikatawanyika. Kwa hiyo tunamuona jinsi Elia alivyotembea na Mungu mpaka mwisho kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani. Kwa hiyo ili utembee katika miujiza, ili uone miujiza, lazima uwe na imani. Lazima imani yako iwe imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu ataonekanika kwako. Kwa maana inawezekanika wapo ambao wanakuonea, wamekuzunguka, wachawi wanakuonea, sijui nani hao wanakuonea, wote wanajifanya kwamba wao ni miungu.
Kama ilivyokuwa kwa Eliya anaposema na ijulikane leo kwamba uko Mungu. Ni nani ambaye amejifanya kuwa Mungu kwako? Ni nani ambaye amesimama kama Mungu ambaye anaona kama vile bila yeye wewe hautatoboa, yaani bila yeye kile ambacho unataka kufanya hakitofanyika. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa Eliya, yuko Mungu ambaye anaweza akajibu kwa moto, ambaye unaweza ukamuita na kumwambia Mungu, ninaomba jitukuze katika hiki, jitukuze katika hili ambalo linaendelea sasa hivi. Kuna kitu kinaendelea katika maisha yangu, Mungu ninaomba ujitukuze, simama mwenyewe, fanya, fanya. Ninataka ukapate kuonekanika katika hiki, ninataka uonekanike katika hiki, na Mungu ataenda kuonekana. Na mimi ninaamini leo kabisa kwamba tunapokuwa tukiendelea na tunapoomba kwa imani na tunapoweka imani yetu kwamba Mungu anaenda kufanya, basi Mungu anaenda kutenda kwa habari ya kila muujiza ambao unautegemea, kwa habari ya kila muujiza ambao unautarajia. Bwana Yesu asifiwe. Unatarajia Mungu akupe jambo fulani, Mungu afanye jambo fulani, Mungu ataenda kulifanya hilo jambo, Mungu ataenda kulitenda hilo jambo. Mungu atendaye miujiza ambaye alikuwa ametembea na kina Eliya, alitembea na kina Musa, alitembea na kina Ibrahim, alitembea na kina Yakobo, alitembea na mitume. Huyo ni Mungu ambaye mpaka leo yupo. Mungu huyo hajabadilika. Ni Mungu huyo huyo ambaye hajabadilika, ili mradi uwe na mahusiano na yeye mazuri. Unapokuwa na uhusiano mzuri na yeye, huyo ndio Mungu ambaye anaenda kukutendea kile ambacho unakiamini. Na ndiye Mungu anaweza kukutendea ule muujiza ambao, unajua muujiza ni kitu ambacho hujakitegemea, lakini ni kitu ambacho ni kwa binadamu hakiwezekaniki. Yaani hata ukikiangalia unasema no, hiki kwa binadamu na kwa macho yangu jinsi ninavyoangalia, hapana. Hapana. Mungu anaenda kukitenda kwa sababu ni Mungu ambaye anatenda miujiza. Na leo hii ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu akakuonekanie. Mungu akakuonekanie. Jumapili ya leo Mungu akakuonekanie. Hapo hapo ulipo saa hii unaweza ukamuomba Mungu, ukapiga magoti hapo ulipo, ukamuomba Mungu saa hii afanye jambo la muujiza. Sijui ni jambo la muujiza gani ambao unausubiria, lakini unaweza ukapiga magoti na kumwambia Mungu, naomba ukafanye jambo la muujiza. Ninaomba Mungu wa Eliya ukaonekane katika hiki. Naomba Mungu ukaonekane katika hili. Yawezekana ni kitu fulani ambacho unakisubiria, lakini inawezekana kuna mambo fulani ambayo yanatendeka, lakini hata kama kuna kitu unakisubiria, kuna wakati hujui ni nani anazuia. Kwa hiyo wewe nenda kwa Mungu na ukasema kuna yule ambaye anazuia, ambaye amejiona Mungu na amejifanya Mungu na kwamba yeye anaweza kuzuia. Mungu, ninaomba ukaonekane. Wewe Mungu unayeshusha moto, naomba ushushe moto wako na uangamize na kuwateketeza wote ambao wanazuia na wanasababisha mimi nisifike pale ambapo ninafika, ninatakiwa kufika, yani katika ile eneo, yani katika ile hatima yangu, kupata kile kitu, kupata lile jambo, kile ambacho naomba kwa muda mrefu. Mungu, ninaomba ukaonekanie katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu akubariki sana kwa siku hii ya leo, siku hii ya Jumapili. Ninaamini Mungu atakuwa amesema na wewe na amezungumza na wewe kwa namna moja ama nyingine, na ni matarajio yangu kwamba utaenda ku exercise imani yako, utaenda kuweka imani yako katika matendo, utaenda kufanya kile ambacho unaona unatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki na akuinue na akuongeze zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kwa namna fulani utakuwa umenotice sauti haiko vizuri, yani kusikika kwake sio kuzuri, na hilo jambo naamini Mungu anaenda kulitenda, tunaenda kurekebisha, na nikipata mic ya kuweza kuongea basi utakuwa unanisikia kwa uzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niliseme hili ili kesho yake usije kusema sasa nikiisha, hata nikiingia pale naona kama sisikii vizuri, naona kama sielewi vizuri. Ni jambo la muda mfupi. Ni jambo la muda mfupi. Nilikuwa na mic kama mlikuwa mnaonaga natumia mic, lakini mic imeharibika. Lakini tutamwamini Mungu, by maybe next week Mungu anaenda kutenda na tutapata mic, kwa hiyo sauti itakuwa nzuri zaidi. Basi Mungu akubariki na Mungu akuonekanie siku ya Jumapili na kwa wiki inayoanza.
Kuanzia Jumatatu, Mungu akakuonekanie katika kila jambo ambalo unafanya. Mungu akabariki kazi za mikono yako. Mungu akaonekane, Mungu akakufanyie na akakutendee ule muujiza ambao unausubiria. Mungu akakutendee hata ule muujiza ambao wala hukuwahi kutarajia, wala haukuwahi kufikiria. Mungu akakuonekanie. Mungu akaharibu wale ambao wanazuia mipango na maisha yako na mambo yako na maombi yako, na Mungu yeye akaonekane kwamba yeye ndiye Mungu unayemwabudu na Mungu unayemtegemea na Mungu unayemtumikia katika jina la Yesu. Mungu akapate kuonekana katika mambo yako yote na kila unachokifanya kikafanikiwe. Shalom, shalom.